Tanzania yote ni yetu sote, tuilinde, tuithamini na tuihami. Acha uroho wa madaraka, vita ni kitu mbaya sana.
Mwanzo nilizani kunywa supu ni bure, lakini baada ya kutafiti nikagundua ni kipaji kilichowakuta wenzangu 30 ndani ya gari. Safari imegeuka tafrani baada ya matukio. Supu imewaenyesha abiria pamoja na dereva wao. Imekuwa ni kituko Kilimanjaro, eneo la kupaki. Walizaniwa wanaenda kura, kumbe kujaza choo cha watu. Malipo bila ya gharama, supu imetuathiri. Kiatu anaripoti wimbo wetu maalumu kwa supu. Supu imeumiza wengi, leo hii wameshika matumbo. Tukimcheki baba murezi akananijitafakari. Shahidi wetu kwenye gari aletutendea mema. Kifungua sitendi ya supu, mwanzilishi wa kwenda choni tu ametukosha hasirani, safari inaendelea, japo nafsi zetu bado hazijaridhika kusafiri. Tunazania baada ya kilomita 2 tushushwe tena.
Uko mnasemaje? Wamelala. Azamwe. Umelala.
Zile shangwe za mwanzo wakati tunaenda kijijini ghafla zimekatika baada ya supu kuingilia kati. Habari ilotamalaki na kutawala ni supu iliyokorogwa na mtu maarufu asubuhi ya leo.
Nani?
Kiongozi wa kupika hiyo supu, na kilichomtokea yeye ndo wa kwanza kufungua milango. Choo hakijatosha, wasafiri wameharibu mazingira, yamekwisha, watu kutupokea sisi.
Mbazi kwapi?
Ndo aliyepika supu na amekorogeka kweli kweli.
Ndo aliyopika supu. Huyo mbazi ndo nani?
Mbaazi ni mtu kubwa jitu.
Oya, mbazi sijamuona mimi mbazi. Lwatani kumbe ni wala watani.
Mbazi mnaharibu jina, anaitwa Mbazi.
Nani?
Alafu pale wakati supu inapikwa, kuna mama alikuwa anatupikia maziwa. Sasa hatuelewi yule mama ndo alivuruga mpango mzima au ilikuwaje? Sisi wenyewe tunashangaa.
Hamna cha mpango.
Asante waveja sana.
Baba, shukuru kwa safari hii. Kwanza tuseme kabisa, yani unajua sisi ambao sisi tunaelewa mambo ya psychological na ubadilishaji wa hali ya hewa. Unajua sisi tumetoka Dar es Salaam na Dar es Salaam ni tofauti na Tanga tulikokwenda. Kwa hiyo katika ile hali ya hewa inaweza ikatubadilisha tu. Umeona? Kwanza katika maji ambayo sisi tunayotumia Dar es Salaam na maji tunayotumia Tanga. Elewa kana kwamba Tanga maji wanayotumia sio maji ya visima. Umeona? Kuna maji ambayo yanayotumika Tanga na maji yanayotumia Dar es Salaam ni tofauti. Dar es Salaam ni maji ya chumvi sana. Umeona? Na sisi tushazoea kutumia maji ya chumvi kwenye matumbo yetu, huwa yale maji ya chumvi huwa yanaganda. Yani hiyo ni yani hiyo tunaongea kama watu ambao kidogo walio tia kwenye elimu. Unajua? Lakini Tanga, maji ya Tanga hayana chumvi. Kwa hiyo ni lazima tukoroge.
Tukiripoti kutoka Tanga, ni mimi mtangazaji wako.
Umeona? Kwa hiyo sisi kama sisi,
Sawa.
sisi Sio kwamba ni supu imetuharibu, yaani ni ile hali ya hewa tu kuchange. Kwa hiyo sisi tunasema kana kwamba jamani, safari yetu itaendelea kuwa murwa mpaka tutakapofika Dar es Salaam. Tayari hoi, bibi harusi hoi, au amelala?
Kuna namna, kuna namna mama mlezi.
Sio mkafunga supu za watu jamani, shabadilisha hali ya hewa,
Mama mlezi. Kuna namna hapo.
Mimi siwezi kuongelea sana kwamba ni supu au ni kubadilisha hali ya hewa,
sio hiyo?
Sasa
japokuwa hata mimi mwenyewe
Upepo umekupitia.
kama
Bwana, sio picha pozi hapa.
bado sijamaliza, lakini kiukweli msafara wangu tangia tumetoka kutoka Dar mpaka tukafika Tanga ulikuwa freshi, sherehe tumemaliza freshi, ila asubuhi jamani,
Kiatu sogea hapo, kiatu upige picha na mama.
Hamna kunywa soda, kunywa maziwa hapa.
tulikuwa tunaagwa na wenyeji wetu, lakini wakasema tusiondoke bila kunywa supu, tumalizie. Ng'ombe wetu walikuwa wamechinjwa kwa ajili ya sherehe, ikapikwa supu ya kutosha kabisa. Kwa hiyo mimi pamoja na kebeneti yangu tukaanza kuvamia ile supu, maana tunaelewa tena.
Ne, kuna namna.
Haya basi bwana. Haya.